Uchaguzi wa siku ya tarehe 27 mwezi huu, wiki ijayo tu Jumatano. Wewe mcha Mungu usiache kwenda kuchagua kiongozi, kwa sababu usiposhiriki kumchagua, moyo wako utakuwa na lawama kwamba huyo anayetawala hatawali kwa haki, kwa hivyo anazuia ustawi wangu. Lakini ukishiriki, Mungu atakutumia wewe kumchagua kiongozi anayefaa, kiongozi atakayeleta ustawi, kiongozi atakayeleta utulivu kwenye eneo unalokaa. Sasa miaka hii miwili huwa inafuatana uchaguzi. Mwaka huu tunachagua wale wa ngazi yetu pale, mjumbe, mwenyekiti, yaani mtu ambaye unakimbia kwake jambo likitokea, maana mpaka mbunge tena simu, si ndio jamani? Lakini huku huyu uko naye pale. Usiache kwenda kushiriki uchaguzi. Na ndugu zangu wana Mbeya, tulihamasishwa kuhusu kujiandikisha na tulijitokeza tukajiandikisha. Sasa twende tukatumie haki hiyo kumweka huyu ambaye Mungu anamtaka, maana Baba amesema anayemtaka Mungu atafanya nini? Atashinda. Sasa sisi twende tukashiriki jamani, zoezi hilo, si ndio jamani? Lakini hiki pia ni kipindi ambacho viongozi wale wanaokusudia wale ambao ni wagombea tuseme, wananadi sera zao. Unayo nafasi wewe mcha Mungu ya kuwasikiliza, ukaona maneno ya yupi kati ya hao yamekolea munyu anapozungumza na wewe. Biblia inaongea kuhusu maneno yaliyokolea nini jamani? Yana ladha. Lakini nataka nimalize baba kwa kusema hivi, mtambue kiongozi aliyewekwa na Mungu. Kura, Biblia inazungumza kuhusu kura. Kura huondoa mashindano.